Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, ninawataka mkasimamie na kuhakikisha kwamba dereva anayepata leseni ni yule aliyepitia mafunzo stahiki ya umahiri wa uendeshaji wa vyombo vya moto. Na hii inajumuisha madereva wote wa magari ya abiria, mizigo, bodaboda na bajaji. Lakini pia wamiliki wa mabasi, magari ya mizigo, bodaboda na bajaji waelimishwe juu ya nafasi yao katika kudhibiti wimbi la ajali za barabarani. Aidha, madereva wote wanaovunja sheria za usalama barabarani wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, na hii haijalishi ni dereva wa gari binafsi au gari la serikali au taasisi ya umma. Ninawataka pia jeshi la polisi kuendelea kuimarisha doria na ukaguzi wa kushtukiza kwa vyombo vya moto, lakini pia kukagua weledi wa madereva wetu. Na katika hili mtekeleze kwa nguvu zaidi mkakati wa kudhibiti usalama barabarani. Jambo la tatu, nawaomba sana muongeze jitihada za utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wote wa barabara kupitia njia mbalimbali, na hasa vyombo vya habari, redio, televisheni, machapisho mbalimbali, maonesho, sanaa na muziki, mikutano ya hadhara na hata njia ya mitandao ya kijamii ili kuyafikia makundi yote ya watumiaji wa barabara. Ninawataka wadau wa usalama barabarani, wizara, mamlaka, wakala na makampuni kushirikiana kwa pamoja katika swala la elimu ya usalama barabarani na mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Ni wakati mwafaka sasa tuhakikishe na kupaza sauti zetu kwa pamoja ili hatua madhubuti zichukuliwe na watumiaji wote wa barabara katika kuzuia ajali. Na katika hatua hii nina ombi maalum kwa vyombo vyote vya habari. Nimefurahi pale TBC wao wana kipindi mara moja kwa wiki kuelimisha umma kuhusu usalama barabarani. Ninaomba na vyombo vingine vya habari tuige mfano huu kwa kuwa na vipindi vingi. Lakini pia polisi, jeshi la polisi, nawaomba sana liendeleze pia elimu hiyo ya usalama barabarani mashuleni. Jambo la nne, ninawataka wananchi na hasa abiria katika vyombo vya usafiri kukemea au kutoa taarifa za uvunjifu wowote wa sheria za usalama barabarani na hasa kuhusu uendeshaji wa mwendokasi na usio salama au uharibifu wa barabara na miundombinu yake. Ninawaomba wadau wote wa usalama barabarani kujipanga vizuri ili kuhakikisha mnabadilishana uzoefu wa mbinu za kukabiliana na ajali za barabarani katika taifa letu.